Niko na Bonge la Nyau tonight kwenye Friday Night Live. Niko pia na meneja yake kutoka Kipara Entertainment, ndio eh? Yes, niko naye pia tonight, lakini pia niko na Timbulo. Timbulo leo kusema kweli amekuja kama mtu tofauti kabisa kwenye show. Tumezoea Timbulo akija anatambulisha video, leo amekuja kwa sababu amempa backup ya kutosha msanii mwenzake kwenye Bongo Flava, namzungumzia Meda Classic. Karibuni sana kwenye show bana. So, issue ya kwanza ya msingi kwenye meza right now ni kwa nini Bwana Lameck aka Bonge la Nyau hazungumzi na Bob Junior? Kwa nini wamegombana? Umeshaelewa? Unajua wasanii wanapokuwa marafiki, mnaposaidiana kutoka na mnakuwa maarufu, afu suddenly mtangazaji mkubwa kama mimi ambao nimewaona mkiwa mnakuwa naambiwa kwamba eti hamuongei, eti huyu aendi kwa Bob Junior, Bob Junior aongee na huyu. I don't understand. Kitu gani kimetokea? What happened?
Hamna kitu. Yeah, hamna kitu.
Wewe niambie tu hamna kitu mzee, wakati mimi najua kabisa kwamba nyinyi mmegombana sasa hivi.
Tuko fresh. Hamna kitu kweli.
Hii ni show kubwa ya TV, watu wanajua kwamba sisi tukisemaga kitu hapa kina uhakika 99.99909%. Sasa hiyo 1% hiyo ya wewe kugombana na Bob Junior ndio sielewi ni kwa nini mnagombana, mnagombania nini? Wewe unafahamu muziki wako, anafanya muziki wake studio moja nini? Wanawake.
No, hatujagombana. Ndio maana nikwambia hamna kitu.
Kitu gani kimetokea mpaka wewe na Bob Junior kwa sasa mfanye kazi pamoja na hamuongei?
Si, unajua watu wamekalili vibaya kwamba unajua ukibadilisha production ya watu ambao wamekuzoea kila siku watu wana judge.
Kwamba Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kilichotokea kwamba mimi nimebadilisha production kuanzia Vice Versa, Azam mtoto wa Kariakoo, Tusiachane na mangoma mengine yote.
Yeah. Ndio.
Hayakutokea kwa Bob Junior.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu ana lake, mbona hatuwaoni pamoja?
Producer wa rekodi yako mpya anaitwa nani huyu?
Amige Tiger
Amiga Tiger ni miongoni mwa producers ambao alitoka kwenye mikono ya Bob Junior. Alikuwepo pale kwa muda akaondoka akaenda akafungua studio yake mwenyewe. Ipo wapi ile studio?
Kariakoo.
Ipo Kariakoo. Na wewe ndio kaamia kwa kutengeneza muziki, ndio maana Bob Junior amekasirika.
Yeah. Hapana, sijui.
Ah, hujui kwa nini amekasirika, lakini amekasirika.
Yaani mimi kusema ukweli sijawasiliana na Bob Junior muda tu.
Kwa muda gani? Miaka miwili nafika?
Haifiki.
Mwaka mmoja na nusu?
Haifiki. Kama miezi 6 hivi.
Kwa unategemea kuona cover la video yako kwenye Instagram yako ukiitoa? Atakupost?
As, yeah.
Hakuposti Bob Junior, hakuposti, afu mnasema uko poa. Ananizingua huyu leo eh. Ana video mpya amefanya na Baraka the Prince. Nilisikia Baraka the Prince amekulipisha kufanya collab. Ilikuwaje hiyo? Kwa sababu wewe na Baraka kama mlianza pamoja kwenye game na mkawa maarufu. Bwana meneja amebidi alipie collab mzee. Umetoa hela, si ndio? Yeah. Pole.
Unajua Baraka ni brand kama Bonge la Nyau. Kwa hiyo ukitaka kufanya kazi na brand inabidi uinvest. Timbulo ni shahidi, alishafanya kazi na Baraka.
Ndio.
Lazima alale 5 star.
Ah, hotel.
Yeah.
Okay.
Yaani kuna vitu vingi ambavyo lazima ufanye, na kama unataka ufanye kazi na umeamua ufanye kazi inabidi uinvest.
Ukisafiri na Baraka the Prince lazima alale 5 star hotel
Tulipo shoot video amelala hoteli ya dola 220 kwa usiku mmoja.
kwa usiku mmoja. So Baraka the Prince analala kwenye hoteli ya 500,000 na kama chenchi fulani hivi kwa usiku mmoja. So usingizi wa Baraka the Prince bei ghali.
Yeah, kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, tiketi nini, kuna vitu fulani ambavyo nimeafford. Umeelewa? Kwa hiyo nahisi kama hivyo ulivyoniuliza wewe.
Okay. Ndio. Alichokufanyia kwenye wimbo wako umeridhika nacho?
Yeah, ameimba vizuri.
Ndio.
Yeah.
Yes, bana, ni video mpya ya Bonge la Nyau, lakini pia ni mziki tofauti kidogo na wa Bonge la Nyau ambao umemzoea. Ame advance kidogo na thubutu kusema hivyo, amebadilika. Ni comments ambazo mlikuwa mnamwambia sana kila siku, Bonge la Nyau badilika, badilika, kabadilika kwenye huu wimbo, si ndio bro?
Yeah.
Yes, so inabidi tuitazame hii video na tukirudi, Bonge la Nyau hivi karibuni amekuwa kwenye headlines sana. Ndio boyfriend mpya wa Gigy Money, hajachorwa tu tattoo bado. So tutafahamu kuhusiana na hilo. Bwana manager yuko hapa, yuko tayari kumhudumia Gigy Money. Masu, siku hizi watu wenye pesa kama nyie amwekeze kabisa kwenye Bongo Flava kwa sababu ya matatizo ambayo yashaimkuta hata QS. Wewe imekuwaje ukamsajili huyu jamaa kwenye dirisha dogo?
Ya, kwanza ukiacha na hiyo ulichosema, Nyau ni mshikaji wangu sana.
Mshikaji,
Wangu sana long time.
Kwa hiyo unachofanya ni kumsupport pia.
Ni kumsupport, yeah.
Yeah, nimekuelewa.
By the way, Masu katika Kipala Entertainment anakuwa kama manager ku organize ma interview manini, lakini kuna CEO ambaye ni Mudi Kipala mwenyewe au Gaizo.
Yes sir.
Mtu mbaya huyo.
Yeah.
Haya bana. Gigi vipi?
Afanyaje?
Wamekukatikia mwanangu. Na ukabaki unakatikiwa tu. Siku hiyo nikasikia umeenda kumaliza umekula mzigo.
Amna. Amna.
Dekio pale kwa Gigi.
Amna. Sio kweli. Sio kweli.
Tabia mbaya bonge la nyau. Una mtoto wewe, si una mwanamke
Sio. Yeah, na mtoto anaitwa Malaika.
wewe? Sasa inakuwaje tena Gigy Money vipi? Au anataka mama wa kambo?
Hapana, unajua Gigi mimi ni mwanangu. Kama nilivyoelezea kwamba ni mtu ambaye nimejuana naye tangu natoa Wengi Walaghai. Yaani ni 2011, tangu yeye yuko darasa la 7. Kwa hiyo ni mtu ambaye nikikutana kokote mimi na Gigi, yani ukituona hamna, pale tulikuwa tuko vitu, si unajua ukiwa vitu unafanya vitu vingi.
Sasa mkatikiane.
Ya, kwa hiyo ndio hivyo, lakini mwisho wa siku tulikuwa tuna enjoy tu.
Uliondoka naye?
Kwenda wapi?
Kulala naye?
Hapana.
Okay, safi. Bana, okay.
Labda tulitoka pale tukaenda disco. Yeah.
Mkacheza.
Yeah.
Mkachezeana. Timbulo, niambie, karibu kwenye show, umependeza, you looking good.
Yeah. Ah, poa. Nashukuru sana mzee.
Juzi kati palikuwa pana skendo hapa kwamba kuna mwanamke una mahusiano naye ambaye anakupa pesa na maana unaweza kwenda kufanya video Kenya. Sikutaka kulijibu hilo kwa sababu sikuongea na wewe kuhusiana na hiyo. Aliongea Bill Sepenga hapa, nikasema lazima ukija nikuulize hilo kabla hujamtambulisha Meda. Niambie, watu wanajiuliza hawakuoni kwenye show ilo unafanya video ambazo zinaonekana zimelipiwa mapesa mengi. So walikuwa wanajiuliza unapata wapi hizo pesa? Wakapigia mstari kwamba kuna jimama fulani la kuweka mjini na show zingine kama hizo. Sikutaka kusema ndio au hapana. Nikasema ukija utaniambia inakuwaje una invest pesa nyingi kwenye videos lakini hatukuoni kwenye majukwaa ya matamasha makubwa ya Bongo Flava, unapata wapi hizo pesa?
Unajua kuna kitu kimoja ambacho mtu anaweza kuongea alafu bila kujua kwamba anaweza kuwa ananikosea au anaikosea management yangu. Kwa sababu mimi ni msanii ambaye toka day one niko kwenye management ambayo ndio inaendesha vitu vyangu vyote.
Hivyo. Okay. Ndio.
Kwa mimi kwanza sijai kutoa mia yangu kuingiza kwenye mziki.
Oh.
Mimi kila ninachokifanya kuna watu ambao wamekuwa wana invest toka siku ya kwanza mpaka leo. Kwa hiyo mtu akiwa anaongea vitu vya namna hiyo inabidi nafikiri ni interview tena ya management yangu hiyo, kwa sababu mimi huwa naandaliwa tu vitu hivi unajua kwenye mstari kwamba bwana pap.
Hongera sana. Oh. Ndio. Tukumbushe hiyo management inaitwaje?
Yes. Sijai kusema management yangu.
Tukumbushe huyo jamaa anayekumanage anaitwa nani?
Wewe unataka kumjua? Wewe unamjua, labda kama unataka
Chokozi sana huyo.
Niambie tena
labda kama unataka niropoke kwenye TV kila mtu amuone.
ndio useme.
Tatizo ni kitu hiki moja. Sijawahi kuruhusiwa kusema
Kwa hiyo management yako haikuruhusu useme nani wanakumanage.
hata mara moja, ila watu wote wanajua, hata wewe mwenyewe unajua, kwa sababu issue ya msingi kwenye mziki wangu sio management yangu. Issue ya msingi ni kazi yangu nzuri. Ndio maana kazi yangu naiona. Mimi nimeamua kusimamisha mziki wangu mbele, kuacha vitu vingine vyote. Yes.
Umesafiri na Meda mpaka Kenya mkafanya video. Kitu gani umekiona kwa Meda?
Hiyo ndo kazi ya management sasa. Kitu ambacho kimeonekana kwa Meda ni kazi nzuri na ambayo management yake inayomsimamia ndo same management na mimi, na ndio maana mimi nikawa mmoja kati ya watu ambao ni brother kwake.
Okay. Ndio. Okay. Yes.
Unajua toka ameingia kwetu, hii ni kazi yake ya pili. Kazi ya kwanza alifanya na mimi na hii ni kazi ya pili. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wazuri na wanacho.
Kwenye management yenu ndio hiyo hiyo ambayo ilikuwa inamsimamia Mo Music.
Yes.
Ndio amechukua nafasi ya Mo Music baada ya Mo Music kukata mkono ambao unamlisha.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuchukua nafasi ya mtu mwingine. No.
Okay.
Kulikuwa na Samir kipindi cha nyuma.
Yeah.
Watu hawajui tu kulikuwa na Samir kwenye management moja. Kulikuwa na wasanii wengi ambao wanaweza kukutajia, lakini nafikiri sio mahala pake au sio interview zao pia vile vile.
Safi. Ulikuwa unasaka sana management kwa muda mrefu Meda.
For sure, unaelewa jamani.
Naelewa hiyo situation yako. Umeridhika na mambo anayokufanyia kwenye management mpya?
Nilichokuwa na dream ndo kitu ambacho nakipata mpaka sasa hivi. Nasema naweza kusema niko kwenye right way kabisa. Kabisa kabisa.
Umesafirisha mpaka Kenya. Ndio ilikuwa dream yako hiyo?
Ni kazi kubwa management, sababu nilikuwa na dream kuwa na management ambayo itathamini kipaji changu na itaweza kufanya vile ambavyo natarajia. So nafikiri mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mpaka hapa management ni nzuri, nasimamia kazi zangu vizuri.
Safi.
Alhamdulillah.
You okay?
Yeah.
Unaweza ukaitambulisha video tukaitazama?
Bwana, ngoma yangu inaitwa Nawe, ndo kazi yangu ambao kwa kusubiria watu sana sana sana.
Yeah.
Nimefanya Kenya na director ni Dr.
Yeah.
Eddie, director mzuri sana, kafanya nyimbo nyingi za Timbulo. Kwa hiyo nasema ni kwa mara ya kwanza nimetoka nje ya nchi kufanya video yangu ya kwanza kufanya nje ya nchi.
Ndio.
So mimi nashukuru kwa
Yeah. Of course ni mashavu ya kutosha kutoka kwa Timbulo ambaye yeye pia mwaka huu ana mzigo wa video kali kutoka kwa huyu huyu director. Anaitwa nani huyu jamaa?
Anaitwa Dr. Eddie.
Anaitwa Dr. Eddie.
Yes.
Kuna tetesi kwamba wasanii mkiendaga nje kushoot video na mkapata madirector wazuri, huwa hamwapeleki wasanii wengine kutoka Tanzania kwenda kushoot na hao madirector, kwa sababu nataka mfanyiwe wewe nyie tu, na labda Timbulo pia ndio maana watu wabongo wengine hawaendi kufanya kazi na huyu jamaa umempeleka Meda tu.
Naombwa namba za Dr.
Ubinafsi huo.
Eddie kila siku nayotoa nini video mpya. Na naamini hata hii video ya Meda itaenda pia kuwaamsha wasanii wengine pia. Mi siko hivyo, nimegawa kila siku iendayo kwa Mungu namba za Dr. Eddie. Na kuna baadhi ya watu ambao nimeshawasaidia hata kuongea na director awasaidie kushoot.
Ndio.
Kwa mwisho wa siku nawasaidiaga bana, mtu anaomba bana, ukiongea naye labda ni fresh umefanya naye kazi, unajua?
Okay.
Najaribu kuongea naye, mwisho wa siku na wa connect. Wapo wasanii ambao sio time yangu mimi kuzungumza nani ameshafanya kazi na huyu jamaa. Wapo wasanii ambao wameshafanya kazi, siwezi kuvujisha kazi za watu.
Safi safi. Safi. So, kama ambavyo nimekuambia mapema, nyimbo nyingi hatukuoni kwenye show. Ni kwamba unakataa show za mapromota au inakuwaje, au bado muda hujafika kufanya show?
Kitu kizuri, mimi nafikiri ni mtu ambaye huwa anaridhika kwenye kile ambacho nakipata.
Ehe.
Mazungumzo yapo na baadhi ya show zipo chache ambazo nimeshafanya na naendelea, zipo ratiba za show zangu ambazo ziko mbele pia nitaendelea kufanya.
Ndio. Safi. Okay.
Kitu kizuri ni mtu ambaye nafikiri na focus zaidi kwenye kazi kuliko mbwembwe na vitu vingine vingi.
That's good yo. Bana, mcheki Timbulo muda huu yupo Instagram.
Timbulo hivyo hivyo.
Timbulo Meda Classic.
Yes.
Meda Classic, Meda Classic.
Mcheki kupitia Meda Classic, bonge la nyau. Kesho nisipoona cover yako kwenye Instagram ya Bob Junior nitapigia mstari kwamba mna beef.
Nikwambie kitu, sisi unajua sisi wote watoto wa mjini. Bob Junior mjanja, mimi mjanja, umeelewa?
Kwa hiyo ujanja wenu ndio unawafanya mvimbiane.
Kwa hiyo sio kama tuvimbiane, yani hatuwezi tukachuniana kwa vitu vya kijinga. Umeelewa? Sema kuna mambo yameingiliana, yeye yuko race, mimi kama hivyo nina mtoto, nina family, na mambo mengi, kwa hiyo pia kuna mitikasi mingi nimeipunguza na nimeadd vitu vingine. Kwa hiyo ule ukaribu umepungua, lakini yule ni mwanangu kwa sababu namjua Bob Junior kama miaka 15, 16 nyuma.
Oh.
Kwa hiyo sasa nitagombana naye kwa kitu gani?
Kweli kweli mwanangu.
Kwa fresh. Cha msingi watu wa subscribe my YouTube channel, au sio? Bonge la Nyau. Video hiyo hapo, Homa ya Mapenzi, soon tu YouTube. Yeah.
Bonge la nyao kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV bwana. Asante sana kuja kwenye show bwana. Kutoka Kipara Entertainment. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. As I told you, Chemical rapper, female rapper mkali kutoka Tanzania, Chemical yuko kwenye Friday Night Live leo. Amevaa kama Claudia, hajavaa kama Chemical, kwa hiyo stay tuned for her pia. She's on Friday Night Live. Bana, asanteni sana kuja kwenye show. Na Msami Baby pia naye yupo kwenye show kwa ajili ya video yake mpya.